Kila mtoto akizidi, kila kheri yazidi. Kila mtoto akizidi katika nyumba, kila baraka na kheri za Mola zazidi katika ile nyumba. Kwa nini? Ni simple mathematics. Simple mathematics. Kivipi? Mola amesema nini? Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, akifika mtoto siku 40 au ni miezi 4 katika ile hadithi ya 40 Nawawia, muandikwa riziki yake, umri wake. Sasa ile riziki yake ilikuwa wewe huna kwa sababu yule mtoto hayuko. Sasa yule mtoto alipoumbwa, ile riziki yake ikawa ni yenye kuandikwa wakati ule. Sasa yule mtoto amekuja na riziki mpya, wewe ni benki ya yule mtoto, ile riziki itakuja itapita kwako, lakini riziki ya yule mtoto. Tufahamiana? Kwa sababu ile riziki tayari kuumbwa kwake Mola ashamwandikia riziki yake, ni kingi, ni kichache, atakula nini, ni ugali atakula, ni wali, ile riziki ashaandikiwa. Lakini we kabla hujapata yule mtoto na ile mimba haijaingia, riziki iliyokuwa umeandikiwa ni yako na mke wako na wale watoto waliokuweko, kwa sababu wewe pia ulipoumbwa umeandikiwa riziki yako ni kiasi gani. Ule mke wako ukioa, pia katika kuoa wewe waona dhiki kuoa, bwana, mimi mwenyewe mshahara ni 20,000, nitamweka wapi huyu mke wa watu? Kwani yule mke alikuwa alipoumbwa hajaandikiwa riziki? Alikuwa ameandikiwa riziki? Hakuandikiwa? Ameandikiwa. Sasa ile riziki ilikuwa iko katika benki ya babake, akaunti ya babake. Lakini yule mke alipotransfer kutoka kwa babake kuja ni kwako, ni mke wako, ile riziki yatoka kwenye akaunti ya babake yako kwenye akaunti yako. Tukizungumza lugha za sasa, tufahamiana, si ndio? Sasa yule mke hakuja kwamba hana riziki, kwamba wewe tu ile 20 yako ndio utamgawia 10. La, yeye amekuja na pia na 20 zake, mwingine huja na 100 zake. Kuna mke akija, shekhe, wewe baraka tupu, waona mambo mazuri. Na kuna mke akija wewe mambo yako, kwa sababu ni riziki yake tayari kwa shandikiwa, huyu riziki yake ni hivi. Kwa hivyo usiwe na hofu kabisa wewe na masala ya mtoto akija, mke akija, bali